Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana kichwani kwao kwamba ni nini ambacho kinafuata kwenye maisha ya Zari. Ana mahusiano wowote wa kimapenzi na mwanaume mwingine? Sasa Zari mwenyewe amekuambia kwamba hapana, sina uhusiano wowote ule. Kwa sasa hayo mambo nimeyaweka kando kabisa, nawalea watoto wangu. Hauwezi kuamini mpaka sasa hivi sijarudi nyumbani, sio kawaida yangu. Kina Tiffah lazima wataniulizia kwa sababu sio kawaida yangu. Mimi ikifika saa 11 jioni tayari nipo nyumbani, napika na kuandalia chakula wanangu kama mama mwingine yeyote yule. Hicho ndo ambacho amesema Zari the Boss Lady. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani kufahamu sasa juu ya maisha ya kazi ya Zari, kwamba anafanya issue gani, michongo gani ambayo inamuingizia pesa na vitu vingine vingi sana kuhusu maisha yake. Zari anakuambia kwa sasa naandaa show yangu ya TV. Itakuwa show ambayo inazungumzia maisha yangu halisi. Watu wengi hawamjui Zari, hawajui maisha halisi ya Zari. Wengi wanakisia tu katika mitandao. Huwa sijibishani na watu mitandaoni. Nitabishana na watu wangapi? Lakini katika kipindi changu cha TV, maisha ya Zari, nadhani wengi watamjua Zari halisi, na kitakuwa kipindi kizuri sana. Watanzania wajiandae kumjua Zari halisi ni yupi. Nina mambo mengi nyuma ya pazia. Unajua kwamba hapa Afrika Kusini nimewekeza kiasi gani? Unajua Ivan aliacha mali kiasi gani? Haya mambo yapo na yanahitaji kuendelezwa kwa ajili ya watoto wake. Kuna ahadi magari yake ya kifahari ambayo binafsi siyaendeshi. Kuna mtoto wake mmoja atatimiza miaka 17 mwakani, atayaendesha. Ataruhusiwa kupata leseni ya kujifunza na atayaendesha magari yake yote ya kifahari ambayo ameyaacha. Nina mambo mengi ya kufanya. Tuna shule hapa, tuna kampuni ya ulinzi, nimeajiri watu 360. Ikifika mwisho wa mwezi nalipa mishahara ya watu. Kwa hiyo nikimwona mtu anajaribu kushindana na mimi mitandaoni huwa namshangaa sana, wanapoteza muda. Mimi Zari nakunywa sehemu kama Suntown na nafurahia maisha sehemu kama hii. Kwa nini ubishane na mtu ambaye hawezi kushindana na wewe wala kukutana na wewe? Huwa nafanya pia mambo ya kijamii, lakini sihitaji kujitangaza sana. Ni Zari ambaye wengi hawamfahamu, wanataka tukae mitandaoni tutukanane bila sababu za msingi. Hicho ndo ambacho amekisema Zari the Boss Lady, na amefunguka mambo mengi sana kama ambavyo umesikia. Hebu tupia komenti yako hapo chini kwenye kile ambacho amefunguka Zari. Kwa upande wako wewe unaonaje? Alafu taruka na SMS yako au comment yako ambayo unaidondosha hapo iwe fresh sana. Endelea kusubscribe channel yetu ambayo ni Mwendokasi TV, bonyeza sehemu ya kikengele hicho ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi zaidi.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.